ChidiBeenz kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mambo kadhaa ambayo kweli ukiyasoma utaelewa ameandika vitu vizito sana. Na hapa ambacho amekifanya, ameposti tu picha ya tuzo zake, tuzo tatu. Hii moja inasomeka, hii ni Kili Tanzania Music Awards 2007, alafu ni Best Rap Artist. Hii ilikuwa ni tuzo yake ya msanii bora wa rap 2007. Tuzo tatu hizo. Alafu kwenye caption akaanza kwa kusema so now hakuna tuzo Tanzania, kama kauliza hivi, alafu akaendelea na kusema na wasanii ni watatu tu au wawili, cause sitaki kusema mmoja, na watu wengi hawasikiki na wamepotea, ila ChidiBeenz asikiki sababu anavuta madawa ambayo sijajua nani anamnunulia, kama hana pesa wala biashara yoyote anayofanya, hana kitu. Kwa ufupi, nataka kujua wengine wote ambao hawasikiki out of wasanii hawa watatu waliopo nao pia wanahusishwa na madawa au wameacha tu kufanya wasisikike na waonekane. Na watu bado wanachangia kusema teja teja kwa sababu mtu anakonda, but hawashtuki kuna wasanii watatu tu walioamka na wana maendeleo. Kama kuamka ni huko, mi ngoja niendelee kulala. I miss you my daddy, I love you my mommy. Na salamu ziende kwa wazazi wote na wasanii wenzangu ambao pia wamechanganyikiwa na maendeleo ya watoto wao na waliotangulia chini kwa sababu ya kuchanganyikiwa huko, na zaidi kuona wazazi wao kuwa mastaa bila singo. Usiku mwema. Akamaliza hivyo na kusema usiku mwema japo bado ni mapema sana. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ukiona hapo ChidiBeenz anauliza kwanza kwa kuanza kwamba so now hakuna tuzo Tanzania, anaulizia masuala ya tuzo, lakini pia akaongea mengi kuhusu wasanii watatu tu kuwa na maendeleo, lakini pia amegusia issue ya watu kusema kwamba ChidiBeenz ni mteja lakini hana biashara wala pesa ambayo anamuingizia, lakini inakuwaje labda ananunua madawa, anapata wapi pesa? Kwa hiyo ameongea machache ambayo kweli ukiyaona ni mazito, ambayo kila mmoja amekuja hapa kucomment kwa kile ambacho ChidiBeenz amekiandika. Labda nipitie kidogo maoni ya wachache kwa hiki ambacho ChidiBeenz amekiandika. Kwa mfano huyu ameandika, Chidi mimi sijakuelewa ujue, alafu akacheka hivi. Mwingine akamjibu usiku mwema chuma. Alafu huyu hapa ameandika Harmonize, Diamond, Alikiba kwenye comment hapo, kwa sababu Chidi amesema wasanii watatu hajawataja, lakini kwenye comment hapa kuna shabiki tu amewaorodhesha wasanii watatu akimweka Harmonize, Diamond na Alikiba. Mwingine kaandika kusema ukweli wewe ni msanii wangu wa muda wote, alafu akaweka alama za fire. Huyu kasema ni huzuni kwa kweli. Shabiki yake mwingine ameandika na kusema smart mind, alafu akaweka hashtag Benzino. Mwingine kaandika tatizo la wanadamu huwa wanapenda kuhukumu bila kujali mtu ana matatizo gani, na hakuna anayejali matatizo ya mwenzie, wao ni kuhukumu tu kama ambavyo wanajua. So hao ni baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho ChidiBeenz amekiandika hapa, akiongea baadhi ya vitu ambavyo nimekusomea. Uniambie kwa hiki ambacho Chidi amekiandika una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini, lakini pia kubwa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.